Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia katika taarifa za kamati ambazo ziko mbele yetu. Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani kwa kuniamini na kuniteua kuwa mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani, na inaonyesha chama chetu ni namna gani kinavyotoa fursa kwa wanawake kushika nyadhifa mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwenye taarifa ya kamati ya maji na kilimo. Mosi, waziri wa maji ningependa akija kujibu anieleze. Mheshimiwa Spika, unajua mradi wa maji wa Bunda umechukua muda mrefu sana, na tatizo kubwa lilikuwa ni ufisadi wa mkandarasi aliyekuwa anaendesha mradi ule ambao sasa hivi ni takriban miaka 12 na mradi bado haujakamilika. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara mkoa wa Mara na akapata taarifa mbalimbali kuhusiana mkandarasi huyu Nyakilang'anyi aliyepewa kuhudumia mradi ule wa maji ambao chanzo chake ni Jabeu. Mheshimiwa Spika, mkandarasi yule Waziri Mkuu aliamuru TAKUKURU imkamate kuhusiana na ufisadi unaofanyika kwenye mradi wa Bunda. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Rais alifanya ziara mkoa wa Mara na kwenye jimbo la Bunda mjini akaelekeza mkandarasi yule akamatwe na akafunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Kwa ajabu, Mheshimiwa Spika, mkandarasi yule ameongezewa mkataba tena ili kumalizia mradi wa Bunda. Kwa ajabu, yani mtu amefanya madudu yote, Waziri Mkuu amesema, Rais ameenda amesema, bado tena wizara mnampa tenda mwizi, mwizi ambaye tayari mmesha declare wenyewe kwamba huyu mtu ni mwizi na amechelewesha huu mradi. Ilifikia kipindi akaunti zake zote zikafungwa, wizara kipindi cha Magembe kikamkopesha pesa, mwizi. Leo tena mnampa tenda kwenye mmoja ya mkataba wake, mmoja ya mkataba ilikuwa aanze pia kujenga vituo, hajajenga mpaka sasa hivi. Mnamwongezea tena mkataba kwa ajili ya kusambaza mtandao wa maji. Na haya sio maneno yangu, nikiongea kitu na uhakika nacho, na kuona mdogo wangu natikisa kichwa, na uhakika nacho. Na Mheshimiwa Spika, niliongea na kiongozi mmoja mkubwa wizarani, akasema tumeona tumeongezee mkataba ili amalize. Mara mia kuvunja mkataba wa wizi, mkampa mtu mwingine, alizoiba zinatosha ili wananchi wa Bunda wapate maji safi na salama. Huu mradi ni wa muda mrefu, na kuchelewa kusuasua kwa mradi huu na nyinyi pia mnapata hasara. Ningependa nipate majibu sahihi. Kwa nini mmerudia kumpa mkataba mwizi ambaye aliwekwa ndani? Na nyinyi mnasema ni serikali safi, mnashughulika na mafisadi. Huyu fisadi mmemwongezea mkataba tena. Mheshimiwa Spika, ningependa nizungumzie kidogo swala la pamba. Mheshimiwa Spika, sisi wananchi wa kanda ya Ziwa, vitu tunavyovitegemea uvuvi, ufugaji na kilimo cha pamba. Mheshimiwa Spika, tangu nimeingia bunge hili huu mwaka wa 9, kilio kikubwa cha wananchi wa pamba ambacho serikali ya Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutatua: mbegu, bei, dawa ya kulia wadudu, kulipa wakulima kwa muda mwafaka, limekuwa tatizo kubwa. Na Mheshimiwa Spika, kama pamba ingewekewa utaratibu mzuri, ingeleta fedha nyingi za kigeni, ingesaidia kumaliza matatizo mengine na kukuza uchumi wa taifa letu. Lakini leo zao la pamba limeshuka. Sasa Tunashindwa kuweka mikakati thabiti ya kusaidia zao la pamba, alafu tunakuja na maamuzi ya zimamoto. Mheshimiwa Spika, unakumbuka ilivyoletwa mbegu ambayo haina ubora. Mwisho wa siku serikali ilikimbizana kulipa fidia mabilioni ya shilingi. Lakini kama tungefanya utafiti wa kutosha, tukajua mbegu sahihi, wakulima wangepatiwa, leo tusingekuwa tunazungumza, Mheshimiwa Spika, matatizo ya pamba. Mheshimiwa Spika, kilimo cha pamba kinaanza mwezi wa 11. Hivi tunavyozungumza mpaka leo wakulima hawajalipwa. Huyu mkulima anasomesha watoto, huyu mkulima ana mahitaji mengine. Tukileta takwimu hapa za wakulima wanaodai pamba si sawa. Hawa nao ni binadamu. Si mnasema ni serikali ya wanyonge? Wanyonge ni kina nani kama sio hawa wakulima wanaotafuta, wanaokopa kuhakikisha hawaombi, wanatafuta pesa zao kwa jasho na damu. Hivi leo Mheshimiwa Spika, tukizungumzia mkoa wa Simiyu peke yake takribani bilioni 4 wanadai. Hapo bado hatujazungumzia Geita, hatujazungumzia Mwanza, hatujaenda Shinyanga, haujagusa Mara. Na msimu unaanza mwezi wa 5. Jamani, kama lilivyo zao la zabibu tegemeo kwa mkoa wa Dodoma, kama ilivyo korosho tegemeo kwa mkoa wa Mtwara, na sisi wananchi wa kanda ya Ziwa tegemeo letu pamba. Akisimama Chegeni ataongea pamba, akisimama Ndasa ataongea pamba, nikisimama Ester Bulaya nitazungumzia pamba, akisimama Gimbi atazungumzia pamba, Ndaki atazungumzia pamba, Matiko atazungumzia pamba. Kilio cha pamba kimekuwa kikubwa. Inawezekana nyinyi mawaziri hamjui hali halisi iliyokuwa kule chini. Please, leteni, fanyeni utafiti wa kutosha, msifanye utafiti wa kukurupuka. Leteni utafiti wa kufanyeni utafiti wa kutosha, lipeni wakulima kwa wakati ili tuhakikishe zao letu linakuwa. Kila siku kumekuwa na visingizio lukuki, Mheshimiwa Spika. Lakini Mheshimiwa Spika, hivi vyama vya msingi ni tatizo. Kuna rushwa huku. Sasa hivi kumekuwa kuna malalamiko, na mimi nimepata malalamiko kwenye jimbo langu kijiji cha Changuge. Mosi, katibu wa chama cha msingi amekula pesa ya mkulima takriban milioni 3, lakini havifanyi kazi kwa ufanisi. Kuna mazingira ya rushwa, ni mtu ili alipwe naye pia lazima atoe kitu kidogo. Na hii tusipokuwa na mifumo mizuri huku juu inaenda kuambukiza uozo mpaka huku chini. Ndio maana leo vyama vya msingi vinavyo havitimizi wajibu wake na havifanyi kazi. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Spika, kuna tatizo kwenye swala la mizani, kwenye vipimo. Tunajua inahakikiwa, tunajua. Lakini leo hii mkulima anaenda kupima pamba yake, let's say ameweka kwenye shuka, kapeleka kilo 15. Anaambiwa hii shuka tu peke yake ina uzito wa kilo 3. Wizi. Fuatilieni, mbali ya kwamba amefanya uhakiki, bado kuna rushwa ndogo ndogo zinamgandamiza mkulima wa pamba. Lakini kuna kitu kingine nimepewa malalamiko kwa watu baadhi ambao wanalipwa. Anasema anaambiwa ameingiziwa milioni 300.
Asante sana.
Akienda kwenye akaunti anaziona, akitoa anakuta milioni 20. Wizi na utapeli ukemewe.
Asante sana Mheshimiwa Esther.
Asante Mheshimiwa Spika.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929.